Moja ishu kubwa ambayo imechukua headlines sana leo hii ni kuhusiana na ishu kubwa ya Harmonize pamoja na bidada Kajala. Of course ni moja ya story ambayo imemake headlines kinoma, lakini watu hawaelewi siri iliyo nyuma ya pazia, kwa nini Kajala pamoja na Harmonize wameweza kurudiana ama wanaonekana kuwa wameweza kurudiana. Hata kwenye show ya Harmonize kule Zanzibar, Kajala alionekana kuhudhuria kinoma noma na alipandishwa kwenye stage pia. Harmonize akamintroduce kwamba yule pale ni baby mama wake. Tunafahamu hawa watu wawili wametoka way back huko na walikuwa ni wapenzi, wakaja wakaachana kwa skendo tofauti tofauti, vitu kama hivyo. So this time around watu wanajiuliza sababu gani ambayo iko nyuma ya pazia iliyomfanya Kajala akaweza kumrudia Harmonize kwa mara nyingine tena. E bwana, kuna mazito ambayo yako nyuma ya pazia ambayo Harmonize amepewa kama masharti na Kajala aweze kuyatekeleza ili mwisho wa siku aweze kukubaliwa, Kajala aweze kuwa baby mama wake once again. Sasa masharti gani haya ambayo Kajala ameweza kumpa Harmonize? Harmonize ameyatekeleza au hajayatekeleza? The good news ni kwamba Harmonize bwana alikubali yale masharti na ameweza kuyatekeleza, lakini ukiyasikiliza hayo masharti ni aibu kwa Harmonize kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui na wakaamini kwamba pengine ile love ambayo Kajala alikuwa nayo kwa Harmonize ndio ambayo imeweza kumrudisha kwa mchizi, lakini kumbe kulikuwa kuna siri ambayo ilikuwa inajificha nyuma ya pazia. So niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakusanua kuhusiana na hicho ambacho Kajala ameweza kukifanya kwa Harmonize ama masharti ambayo Kajala alikuwa amempa Harmonize aweze kuyatimiza, na jamaa alivyotimiza tu akaona sio kesi bwana, mtoto si akaja, alafu mwisho wa siku mambo yakaenda poa zaidi. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Kajala alikuwa amempa Harmonize kama masharti. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo tutakuwa tunapata zile exclusive zote ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa tunafahamu fresh kwamba ishu kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni sakata la Harmonize kuweza kurudiana na Kajala. Ni moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaamini kwamba hakiwezi kuja kujirudia tena kutokana na msimamo wa Kajala kuwa mkubwa zaidi, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba ile wanaosemaga kwamba usimwamini mwanamke kwa 100% design kama imeweza kutimia hivi, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anaamini one day ingekuja kutokea Harmonize akaweza kurudiana na Kajala, lakini finally amewaprove wrong watu kwamba kila kitu kinawezekana na Harmonize amedhihirisha ukubwa wake. Sasa wengi wanaamini kwamba pengine mapenzi ndio ambayo yamewarudisha hawa watu, lakini kumbe kulikuwa na kitu nyuma ya pazia. Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo, nikukumbushe kitu ambacho Harmonize alishawahi kukifanya kipindi kile ambacho anaishi na Kajala, alafu this time amefanya nini hasa? Tunakumbuka vizuri kipindi kile Harmonize anatoa ngoma na Mabantu, alikuwaga amempa Kajala Range Rover mbili, na wakati amempa zile Range alikuwa amempa pia cheo cha kuwa meneja wa Konde Gang. I hope you remember, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kilitokeaga kipindi kile pale na Harmonize aliweza kuimba kabisa. So baada ya ile issue, baadaye walikuja kuachana. I don't know kama Harmonize alizichukua zile gari au hakuzichukua, mimi sijui. Lakini this time around bwana, kitu pekee ambacho Harmonize aliweza kukitumia kumshawishi Kajala na wakarudiana, ambapo yeye kuna namna fulani alikuwa anaamini kabisa kuna faida fulani ataipata kwenye mziki wake kwa kumrudisha Kajala kwenye himaya yake, ni kama ifuatavyo. E bwana, jamaa kwanza alienda kuongea na Kajala, hajaanza leo kumbembeleza of course, na actually unaambiwa kwamba kuna masharti ambayo Harmonize alikuwa amepewa na Kajala baada ya kuonekana kwamba anamsumbua sana. Kajala alikuwa amempa Harmonize masharti makuu mawili, ambapo aliambiwa kwamba amnunulie gari jingine, lakini pia sio gari tu, aweze kumnunulia nyumba. Baada ya kutimiza hivi vyote, basi Kajala atakuwa yuko tayari kuweza kumkubalia Harmonize na kuweza kuishi pamoja kwenye mahusiano. So guess what? Harmonize ameweza kukamilisha haya yote masharti, na ndio maana iliyofika ile tarehe ama wakati Harmonize anapanga ile tarehe ya show yake ya Zanzibar, nikwambie tu kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba tayari mwamba alikuwa anajua kwamba mpaka kufikia wakati huu hapa hivi nitakuwa nimeshakamilisha kila kitu. So akaona ili ku draw attention ya watu aende kumintroduce Kajala kwenye show yake ili mwisho wa siku watu waweze kusahau kabisa kuhusiana na sakata la kutokuwa support wasanii, and of course tumeona pia mwitikio umekuwa mkubwa zaidi. So Harmonize amefanya hayo mambo mawili, kamnunulia Kajala aina gari, lakini pia kamnunulia nyumba Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni inasemekana hivyo, ndipo ambapo akaweza kukubaliwa kuweza kuwa naye kwenye mahusiano. So gari lenyewe bila shaka unaliona hilo hapo hivi, ni gari aina ya Range Rover Discovery. Of course amemnunulia, ni gari kali sana, unaliona hilo hapo hivi. Kajala alikuwa amesimama mbele ya hilo gari, alafu nyumba yake bado hatujaiona, lakini tetesi zinasema hivyo kwamba jamaa kamnunulia nyumba maeneo ya Mikocheni. So imagine jamaa ameamua kuingia gharama zote hizi kwa ajili ya kurudisha penzi ambalo lilikuwa limepotea. Sasa inaweza ikawa ni kiki au inaweza ikawa ni mapenzi ya dhati, we all don't know, kwa sababu tunasubiri kuona, muda ndio utaongea kama kweli hawa watu wako serious na mapenzi yao au kila mmoja yupo kwa mission maalum hapa. Mimi nawe hatujui, lakini una maoni yapi kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwa ajili tu ya kumrudisha Kajala kwenye mikono yake? Je, amefanya poa na huu ni wanaume au jamaa kazingua kwa sababu pengine kafanya kwa namna nyingine tu ya kurudisha attention mashabiki waweze kumkubali na kumfuatilia zaidi na zaidi? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Muhimu zaidi, usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.